ENEWZ ya EastAfricaTV, Lulu Diva kwenye ENEWZ anazungumza juu ya rekodi zake kufananishwa na rekodi za Shishi Baby pamoja naye kupambanishwa na Shilole. Anasema halitaki hilo, hataki beef, anamheshimu Shilole kama dada yake.
Hapana jamani, hamna mtu ambaye anapotezwa. Hamna hata siku moja mtu ambaye anakuja na kupotezwa. Kila mtu anaimba mziki wake. Na mi Shilole namheshimu kama dada na anafanya mziki wake wa kwake. Ukiangalia mziki anaofanya Shilole na mziki wangu ni vitu viwili tofauti. Ni watu tu wanajaribu ku create vitu ili kuweza kutuchonganisha. Na mimi namheshimu sana as a sister, she's a legend, ameanza kabla yangu, anajua vitu vingi kwenye game kabla yangu. Kwa mimi wasitengeneze hiyo kitu mimi mpaka nikawa kuna kitu nahitaji kujua kupitia mziki au kuhusu mziki nikashindwa kumfuata kwa sababu imewekwa hisia za watu, wameweka kwamba mziki wangu mimi nina plan ya kufanya hivyo. Mimi sijawahi kusema hivyo hata siku moja. Kwa hiyo ninaomba hivyo vitu visiwepo na wala visiongeleke. Mimi nafanya mziki wangu mimi kama mimi. Mimi sifanyi mziki wa mwanamziki yoyote. Kila mtu ana mziki wake. Yaani kama ni Nandy ana mziki wake, Vanessa naye mwenyewe ana mziki wake, Mimi Mars ana mziki wake, Shishi ana mziki wake. Kila mwanamziki ana mziki wake. Na hata siku moja nikwambie kitu. Hata siku moja Diamond hawezi kuwa Alikiba na Alikiba hawezi kuwa Diamond. Sawa? Na hata siku moja Lulu Diva hawezi kuwa Shishi na Shishi hawezi kuwa Lulu Diva. That's it. Kwa hiyo watu waache hivyo vitu. Kuongea, kuongea, kuchonganisha watu. This is not good kwa kweli. Yeah.
Ulishasikia hayo maneno?
Nasikia tu juu juu, mimi huwa sio mtu wa kufuatilia maneno ya watu, lakini which is not good bana, mimi sipendi hata kuongelea.
Okay. Homa ni ngoma yako ambayo umeiachia official?
Yes, ni ngoma yangu ambayo nimeiachia na inapigwa redioni na iko mitandaoni. Yes, kwa sababu nimeona amezoea ni ngoma ambayo ina maadhi tofauti na Homa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuitoa kama zawadi tu kwa mashabiki zangu. Yeah.
Na utakuwa unaachia ngoma zako karibu kwa karibu kama ulivyofanya?
Inategemea management wanavyosema, mimi nafuata, afu pia naangalia pia na upepo unavyoenda.
Ulichokiimba kwenye Homa kinahusiana kwa namna yoyote na maisha yako ya mahusiano?
Of course hamna mtu ambaye hajaumizwa. Mimi nimeumizwa, ndio maana nimeongea vile. Homa ni unaongelea kwamba kila unapopenda unazinguliwa. Kwa hata mimi pia nimeshazinguliwa sana mpaka nimefikia hapa.
Unajua kupenda lakini kuchagua hujui.
Yeah, of course. Kuchagua.
Uliye naye sasa hivi?
Mungu kanijalia.
Umebahatisha. Ila huna uhakika.
Yeah, kwa sababu sometimes naye pia anazingua vile vile.
Wes kuna rafiki wako koko, ugomvi kutwa njiani kama jogoo, wanaume wa kutamani una kasoro.
Yes, pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV kama ambavyo unafahamu, tunapiga kelele kuhusiana na kampeni na mthamini.
Yes, every day.
Na Lulu Diva anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wameshawahi kukumbwa na hilo tatizo la kukosa pedi, na ndio maana amechukulia na mthamini kama kampeni serious sana na kuamua kujitoa kile ambacho alikuwa nacho.
Oh.
Kama mtoto wa kike, kama mdada, kama mama wa baadaye, nimeguswa.
Okay, labda kuna situation yoyote ambayo ilishawahi kukukuta kama mtoto wa kike ukiwa kwenye siku zako ukapata changamoto ambayo huenda pia ikawa ndio sababu ambayo ilipelekea leo hii ukachangia wenzio?
Of course changamoto zipo katika ukuaji na
Ulishawahi kukosa pedi?
yes, kuna kipindi fulani nilikuwa nakosa tena katika harakati za kutafuta tafuta, unakosa hadi hela ya kununua pedi, kwa unabidi uweke kitambaa, unachukua tishu naweka. Kwa naweza nikapata picha kwa mtoto mdogo ambaye ndo anakuwa. Sasa mimi nilikuta mimi nilikuwa nimeshaanza kutafuta maisha yangu, ila ni katika kutafuta riziki unapata 5,000. Hayo 5,000 pedi inauzwa 2,500, sawa, au 3,000, 3,500. Bado hujala, unaelewa? Bado mahitaji yako hujayapata. Mimi nitanunua pedi kweli na kati nina vitambaa ndani? Nakata kitambaa naweka, lakini which it's not good, na pia kwa health pia sio nzuri.
Tena kijinopenda